Isha, si ndio? Haya, makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Nataka tupate praises moto moto. Because maybe
Haleluya. Asante. Tuko nakumbuka the first African Ministers Conference. Amepita tu kusalimu, ningependa kusalamia na amekuja na mgeni from US, wasalamia tu.
Kazi hapa Kenya na Uganda pamoja na yeye.
Like he said, we have
Kuleta uvuvio kupitia lango la mashariki.
Bringing it into Africa,
Wakati anaingia Afrika,
but also to many other nations.
Ya kwamba yeye Jehova Mungu anakuletea chakula cha kutosha.
And he fills your heart with joy.
Na anajaza roho yako na furaha.
But the key,
Ule ambao unakusaidia kukaa.
And there are many people in this place upon whom the grace of giving has
Kuna watu wengi mahali hapa ambao
Ubebaji wa abiria, tubebe abiria wa kutosha, kwa sababu ukioverload basi utashindwa kudhibiti hilo gari. Jambo lingine, magari tunayotumikia tuhakikishe kwamba yameangaliwa. Kuna makosa kidogo kidogo ambayo unakuta watu wanapuuza, pengine gari haikuwa na brake nzuri, haikuwa na nini nzuri, unakuta watu wanapuuza. Wanapopuuza hivyo, unakuta ni jambo lingetatuliwa tu, lakini mtu anasema nitatengeneza nikifika next center, next station, nikifika next town nitatengeneza, na unakuta hafiki hiyo next place alikuwa anasema. So let us avoid that, let us do kila ambacho tunapaswa kufanya na tufanye mara moja na tumalize, itakuwa ni vizuri. Mtu anakosa kufunga mkanda wa usalama, lakini akiona askari ama maafisa wale wa usalama, hapo ndio anakimbia kufunga mkanda. Hiyo belt haisaidii ile ofisa mwenye kwa barabara, inasaidia wewe. So this is for your own good. Kwa hivyo unapaswa utumikie huo mkanda vizuri. Kama abiria ambaye ako kwa gari, usingoje uone polisi ndio ujifunge hiyo mkanda. Hapana, huo mkanda ni wako, whether kuna polisi ama kuna polisi. Kuna nchi za mbali, nimetembea kidogo sehemu nyingi na nimeona watu wamejidiscipline kiasi ya kwamba akiingia tu kwa gari, kitu ya kwanza ni kufunga belt. Na hivyo tukifanya hivyo tutatatua mambo mengi, maana watu wengi hawajui muhimu wa kamba hiyo, wanafikiria ni kusumbuliwa. Hilo gari lilikuwa liko katika mbio na kwa ghafla wa breki kanyagwe, hiyo momentum, hiyo speed ya yenye gari ilikuwa inasonga ndio utachomokea nayo kwa kioo. Kwa hivyo kamba hiyo ni muhimu sana kwa maisha yako na ni vizuri tuzingatie. Na sheria zingine ndogo ndogo, kama ukiona gari imejaa, hapana sema wacha nijisqueeze, niingie tu ndani kidogo, ninaenda hapa karibu, na unakuta umeingia ndani ya gari imejaa. Let us just discipline ourselves na Mungu atatusaidia.
Serikali yetu kwa yale ambayo wanajaribu kufanya, lakini labda ningependa kuhimiza ya kwamba wakati tunapokuwa na mikutano kama ya namna hii, ingekuwa vema sana ikiwa serikali pia itajihusisha kwa mkutano kama huu na kuweza kufanya kile ambacho wangeweza kufanya kama serikali, manake hapa ndipo vijana pia wanaunganika sana kanisani, wakaweze kuwa na nafasi ya kufanya jambo ama mikutano ambayo itasaidia vijana kujua ni nini watakachoweza kufanya ili tuweze kuwa na generation ambayo itakuwa ni ya maana sana huko mbele. Manake unapata hivi sasa tuna kizazi ambacho kisipochungwa vizuri, hapo mbeleni tutakuja kuwa na shida.